Sasa madam, singengoja nimalize mapovu, hebu niangalie nilivyo.
Kwa mimi nakujua au nakuogopa? Ogea hapo nje. Unanielewa? Shawapa hiyo taarifa.
Ah, jamani hivi kweli hivi.
Jamani, hivi tutaendelea kunyanyaswa hadi lini jamani? Eh? Angalia mwenzetu alikuwa anaoga hapo amerudishwa. Manyanyaso yataendelea hadi lini jamani? Eh?
Afu wewe si ndio mkubwa kati yetu hapa jamani. Unaonaje uende ukaongea na baba mwenye nyumba?
Kweli hilo wazo zuri. Sasa labda tuende sasa hapa tulipokusanyika hapa tuende tumfuate. Tumwambie bwana mzee sasa inatakiwa ufanye vyovyote vile ili kusudi kule kufunguliwe. Sasa tutanyanyaswa hivi hadi lini jamani? Au Kwadu ulikuwa unasemaje?
Ni sawa. Ila mimi nina wazo. Mnaonaje kwa umoja wetu huu tuliokuwa nao hapa, tukaungana, tukamfuata baba mwenye nyumba tukadai choo chake cha ndani tukitumie sisi.
Hapo umeongea.
Hilo wazo zuri.
Si ndio jamani?
Hilo wazo twende tumfuate.
Basi twendeni. Haya, twendeni. Tunataka choo cha ndani. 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 Tunataka choo cha ndani.
Katukimbia.
Kuitumia lakini inaniogopesha, nataka kuitumia lakini inaniogopesha, nataka kuitumia mwenzenu inaniogopesha, nataka kuitumia.
Ina maana ujio wako ulikuwa unakuja huku. Kumbuka kitendo unachokifanya hiki ni kitendo kibaya sana. Baadaye kitakuja kutuletea matatizo makubwa. Na baba mwenye nyumba amefunga mali watu ana maana yake.
Hivyo Ashura, kwa shida gani na mimi? Mpaka huku tena. Kweli? Kwani mimi kosa langu nini hapa? Mimi siwezi kuvumilia hii hali. Siwezi kabisa. Natoa hapo mimi naenda kufanya mambo yangu ndani. Kama mnaweza nyinyi kwenda mapolini sijui kwenda wapi ni nyie. Mimi hizo habari sina. Hebu niacheni bwana.
Alafu Kwadu, wewe ni kijana mgeni katika nyumba hii. Umehamia juzi tu hapa. Hebu jitahidi basi kufuatia sheria zilizowekwa hapa na kanuni.
Wewe mwanaume lakini unaongea utopolo kabisa yani. Kwa hiyo nizikata nini sasa? Hebu achana na mimi bwana. Yaani mimi nisifanye mambo yangu kwa sababu kuogopa sijui vitu gani sijui nini sijui nini.
Maliwato yo, maliwato yo, maliwato yo. Maliwato yo, maliwato yo, maliwato yo. Nataka kuitumia lakini inaniogopesha.
Unashangaa nini? Acheni Uswahili nyinyi. Sasa na kinitokea kwa
Kwani huyu anajiamini nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Lakini tukumbuke hapa atakuja kutokea matatizo makubwa. Tutakuja tukimbiane hapa.
Kwani Ashura, wewe ndio umefungua pale? Au ulimsaidia kufungua? Kama kuna matatizo yote atamtokea, atamkuta yeye. Si haituhusu.
Kwadu, wewe ni nani kwenye hii nyumba? Nakuuliza wewe, una mamlaka gani kwenye nyumba hii? Unajikuta wewe nani hasa? Aliyekupa mamlaka ya kutawala kwenye nyumba yangu ni nani? Naongea na wewe. Aliyekupa madaraka ya maliwatoni kule kufanya ulichokifanya ni nani? Imefika mahala kupanga kwenye hii nyumba unataka kunipanda kichwani, sio? Umeshakuwa mwenyeji, umeshaota mapembe sasa, si ndio eh?
Ushakuwa na mamlaka, unataka kumtawala kila mtu kwenye hii nyumba, ili hali wewe ni mpangaji tu hapa. Unataka kumtawala baba mwenye nyumba, mtawale mama mwenye nyumba, mtawala wapangaji wote humu ndani. Umekuwa nani wewe? Nataka nikuulize swali moja. Aliyekupa mamlaka ya kwenda kufungua ule mlango wa maliwato ni nani? Wewe ni jeuri eh? Una majibu ya kunijibu? Sio? Una majibu ya kunijibu au naongea na kichaa hapa ambaye anaelewi ninachokizungumza? Sasa sikiliza bwana. Hii tabia ikome na iwe mwanzo na mwisho leo. Na lingine, mpangaji yangu yoyote yule anaishi kwenye hii nyumba, lolote litakalompata, mhusika namba moja utakuwa ni wewe, na sitokuelewa kwa lolote litakalotokea. Ukae ukilifahamu hilo na kaa chini ujitafakari mara mbili mbili.
Majirani washaanza. Mauzauza ndo kwanza na siku ya kwanza leo. Je, hizo siku mbili? Lakini bila hii kinga nadhani ningejionea maajabu mengi sana. Na mapenzi yatakuja. Lakini nafanya yote haya kwa sababu kuna mtu nampenda.